Makala ya pili ya mashindano ya mpira wa kikapu ya wakfu wa Eliud Owalo yataandaliwa kuanzia tarehe 10 hadi 12 mwezi huu katika ukumbi wa uwanja wa taifa wa Nyayo. Mashindano hayo yaliyozinduliwa rasmi leo na waziri wa teknolojia ya habari na mawasiliano na uchumi wa dijitali Eliud Owalo yatashirikisha timu sita za wanaume na wanawake zinazoshiriki kwenye ligi kuu ya mpira wa kikapu humu nchini.
Waziri Eliud Owalo alisisitiza kujitolea kwake kuinua kiwango cha mchezo huo humu nchini hadi kiwango cha kimataifa.
We want to see a situation where the national basketball team, the Morans, and also the ladies team, the Lioness, become as competitive as possible in the continental tournament. And also to use it as a platform through which our youth can get gainful employment.
Waziri alifichua kuwa wachezaji bora watapokea ufadhili wa masomo katika vyuo vikuu.
We want to expose them through tournaments like this forthcoming tournament so that they can showcase their talent. We are going to have scouts during this tournament, and our objective is to identify the best talent that we have within the Kenyan League and give them the opportunity to play for professional basketball leagues out there.
Miongoni mwa timu katika kitengo cha wanaume zitakazoshiriki michuano hiyo ni pamoja na Kenya Port Authority, Chuo Kikuu cha USIU, Equity, Thunder City na Chuo Kikuu cha Strathmore, huku timu za wanawake zikiwa ni Equity, Chuo Kikuu cha Zetech na Chuo Kikuu cha USIU miongoni mwa timu zingine.
Our motto is about empowering the youth, and if you see what the slogan is for Eliud Owalo, it's actually about elevating our lives and empowering the future. And so for us, we're really, really happy, and we're willing to go all the way in terms of nurturing the youth, in terms of again, to do with talent. So thank you.
Washindi wa mashindano hayo watatuzwa shilingi 300,000 huku timu zitakazomaliza katika nafasi ya pili na tatu zikituzwa shilingi 200,000 na 100,000 mtawalia. King'ori Mwangi, Darubini Michezo.